Uzembe na ushirikiano hafifu kati ya wabunifu wa miradi ya maji na wataalamu kutoka mabonde ya maji imeonekana ni miongoni mwa sababu ya miradi mingi ya maji nchini kushindwa kufanikiwa kutokana na kushindwa kuwatumia wataalamu wa mabonde ya maji katika kutoa maamuzi ya miradi hiyo. Hayo yameelezwa na afisa maji bonde la Wami Ruvu Simon Ngonyani wakati akitoa mafunzo kwa wasomi wa takwimu za maendeleo ya maji katika vyanzo mbalimbali vya maji mkoani Morogoro, ambapo ameeleza kuwa uzembe kwa wataalamu wanaobuni miradi hiyo kushindwa kuwatumia wataalamu wa mabonde ya maji ndio chanzo kikubwa cha miradi hiyo kukwama. Hii ni baada ya kuonekana kuwepo kwa miradi mingi ya maji ambayo haijakamilika.
Na wakati wenzetu wanaenda kujenga miundombinu hata kabla hawajawasiliana na sisi ambao ndio wamiliki wa hayo maji, ili kuambia hayo maji yanatosha na yana ubora gani. Kwa hiyo hapo sasa ndio miradi inapofeli. Watu wanajenga miundombinu, wanaporudi sasa kuja kuchukua maji, maji hakuna au hayatoshi. Kwa hiyo inakuwa sasa ni miradi ambayo kama ni miradi hewa. Serikali imetenga hela za kutosha kabisa kwa nia njema, wananchi wapate maji, lakini sasa wenzetu wanakurupuka. Wanapokurupuka, mwisho wa siku hata lile lengo la serikali kuwafikishia wananchi maji safi na salama inakuwa haifikiki kwa sababu ya uzembe wa wataalamu.
Aidha, msoma takwimu kutoka bonde la Wami Ruvu anaeleza baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo katika kituo chake cha kusomea takwimu, hasa kwenye mto Mkondoa uliopo pembezoni mwa mradi wa reli ya kisasa.
Mradi mkubwa ambao sasa hivi umepita wa reli ya mwendo kasi, ambao ni mradi mkubwa na ni mzuri na tunauhitaji, lakini kuna changamoto kwamba wale wahusika wa pale wanachukua mchanga katikati ya mto wa Mkondoa. Sasa wanapelekea mmomonyoko katika kingo za mto. Ni vema zaidi, ni vizuri kuchukua si dhambi, lakini wafate utaratibu au watumie wataalamu wanahusika na bonde la Wami Ruvu ambao ndio wasimamizi wakuu katika mto wa Mkondoa, ili kama maelekezo ya kitaalamu wapate maelekezo ya kitaalamu ili yasije yakatokea madhara zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi ninavyoamini kama mafuriko yatatokea, basi madhara makubwa yanaweza kutokea kutokana na hali.
Hata hivyo, mkuu wa kitengo cha hidrolojia bonde la Wami Ruvu ameeleza mikakati ya bonde hilo katika kuhakikisha kuna uwepo wa takwimu sahihi zitakazosaidia bonde kuzalisha na kusambaza maji kwa wingi kwa wananchi.
Bodi hii ya maji, moja ya majukumu yake makubwa ni hili la kutathmini wingi wa maji katika bonde, ambapo jumla yake tuna vituo 43, lakini kulingana na ufinyu wa bajeti na rasilimali mbalimbali tumeweka vipaumbele kwa vituo vyetu 20 ambavyo tunataka kufikia Disemba hivi vituo vile vina uwezo wa kutoa takwimu sahihi ya kutuwezesha sisi kufanya maamuzi. Kwa hiyo leo tumewaita wasoma vipimo hivi vituo 20 tukiwa na lengo sasa la kuwakumbusha majukumu yao na kuona namna bora ambao wanaweza wakasoma hizi takwimu.
Lucas Masungwa, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.